Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Elisha na Gehazi mtumishi wake walikuwa wanapita wanakwenda Shunemu, lakini huko palikuwa kuna mwanamke mmoja, Biblia inasema mwanamke mwenye cheo, maana alikuwa na nafasi fulani kwa serikali ya kipindi kile. Alikuwa anawashurutisha waje wale kwake. Anawashurutisha maana ni anawalazimisha. Biblia inasema anapowashurutisha maana ni hawakumuomba yeye, kwa kupenda kwake na kwa mapenzi yake mwenyewe akaamua kuwalisha. Akipita anashurutisha waje wale. Na ukisoma kule ni kwamba aliona kwamba hawa watu ni wacha Mungu. Mstari wa 9 anasema hivi, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa alikuwa anachunguza, wakipita na washurutisha waje kula. Na ilikuwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Hapa anasema mara kwa mara. Mara kwa mara maana nini? Inaongea swala zima la consistency. Ilikuwa kuna muendelezo wa utoaji wake wa sadaka kwao. Alikuwa anawalisha chakula wale watu kwa sadaka yake kwao. Analisha watumishi wa Mungu. Anamlisha Elisha na mtumishi wake Gehazi. Wanakula kila wakipita. Wanapita wanaenda kwenye huduma wanakula, wakirudi wanakula, wakipita wanakula, wakirudi wanakula. Na akakaa. Kuna namna hapa alipomwambia hana, naona hawa ni watumishi wa Mungu, ni watu wema. Sema tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 10 akaanza kumwambia mume wake, naomba sasa tumjengee nyumba hapa kwetu, tumjengee chumba huku juu gorofani, tumjengee chumba, tumwekee na meza, tumwekee na kitanda, tumwekee na taa, ili akipita si tu kwamba ale, alale na kulala, asile, alale, akila asile na kuondoka, ale na kulala. Mume wake hakuwa kama wame wa siku hizi. Wame wa siku hizi wengi hawasikizi wake zao. Mume wake akamsikiliza mke wake. Alipomsikiliza mke wake, kumbe ndio amefungua mlango wa baraka kwao. Angalia alipolala, Biblia inasemaje? Akamwambia Gehazi, muite yule mama. Alipokuja akamwambia, unataka tukufanyie nini? Lolote unalotaka sema. Yule mama akawa hana cha kuomba, akawa anafanya tu, anafanya tu, anajisikia tu, anafanya tu bila kuwa na lengo. Lakini kwa sababu sadaka inamleta Mungu kwenye maisha ya mtu na kumfunua na kukupa ufunuo ambao haujawahi kuufikiria, kama uliomtokea Sulemani. Anasema sina cha kuomba. Elisha akamwambia, tunaweza tukakuunganisha na tukakupa connections, sema tukuunganishe na mfalme na wakuu na mawaziri. Yule mama akamwambia, no, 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 no. In case haujui, mimi nina cheo kikubwa kwenye hii serikali, kwa ninaishi na watu wangu, hao na wasema ndio watu wangu naoishi nao. Elisha akakosa cha kusema naye, akamwacha kuondoka. Alivyoondoka bado kinamsumbua Elisha, anasema no, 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 hatuwezi kuondoka sababu sikiliza, kila mtumishi wa Mungu kuna kitu amebeba. Ndio maana Mungu aliwaambia wale mitume alipowatuma wawili wawili, akasema mkiingia kwenye nyumba ya mtu, kama kuna mtu wa amani ndani, anasema iachieni amani kwenye ile nyumba, na kama mtu wa amani yupo ataipokea ile amani, ila kama mtu hayumo wa amani, ibebeni, irudisheni kwenu, ondokeni nayo. Maana ni kuna kitu ambacho watumishi wa Mungu yote yule amebebeshwa maalum kabisa kukiachilia kwa mtu, na anapokiachilia kwa mtu, mtu akikipokea kinabadilisha maisha yake. Kwa yule Elisha alikuwa anajua kwamba kwa mamlaka nilionayo, kwa nafasi ya kwangu nilionayo kama mtumishi wa Bwana, kuna kitu ambacho naweza nikakiachilia kwa hii nyumba, hata kama Mungu hajakusudia, hata kama Mungu hajanisemesha, ila kwa nafasi nilionayo naweza nikaachilia kitu na Mungu atatenda, kwa sababu nina mamlaka fulani kwenye hii position nilionayo ya kudondosha kitu ndani ya hii nyumba. Ndio maana alimwambia omba lolote. Sikiliza, Elisha hakumuuliza Mungu nimpe nini. Alimuuliza mama, unataka nini? Mama alipokosa, Gehazi akamnongoneza baadaye, akamwambia Bwana, kama hujui hii familia haina mtoto kabisa, hawajapata mtoto hata mmoja. Akamwambia hebu kamuite yule mama. Akamuita akamwambia, mama sikiliza, hauna mtoto, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Yule mama hakuamini, akamwambia mtu wa Mungu, usinidanganye mimi mtumishi wako, usinisemee uongo. Biblia inasema sababu yule mume wake alikuwa ni mzee sana, naye mwenyewe alikuwa ameshapita muda wake kubeba mimba, ila kwa sababu ya nafasi ya ofisi alionayo Elisha, akiachilia neema fulani, akiachilia amani juu ya eneo la uzao, kuna kitu kitaumbika ndani. Na alipokiachilia akasema, sisemi uongo, mwakani nikirudi. Kwa sikiza, kilicholeta mtoto ni nini? Ni sadaka kwake ya kumlisha mtumishi wa Mungu na kumpa mazingira mahali pa kukaa. Kwa si tu kwamba sadaka kanisani, ila kitu unachofanya kwa mtu kafungua mlango, kikupa mazingira ambayo hujawahi kuyapata kwenye maisha yako. Kuna watu wengi kwenye maisha yao wamepata breakthroughs si kwa sababu wamepeleka sadaka kanisani, ila kuna Kitu amefanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasemaje? Ukimsaidia mtu mhitaji umemkopesha Mungu. Biblia iko wazi, inapoongelea mkopo haisemi umemwazima Mungu, umemkopesha. Na mkopo wote una riba. Kwa Mungu akikulipa anakulipa kwa riba, hakulipi kiasi kile kile ulichompa. Kumbuka Biblia iko wazi, na ukisoma Biblia chukulia kwenye maneno ya kwake, usiweke ya kwako. Anaposema mkopo, mkopo wote hauwi mkopo unless wewe una riba. Kama hauna riba, tumeazimana, hatujakopeshana. Kwa Biblia inasema hivi, ukimsaidia maskini, ukimsaidia mtu mhitaji, inasema kwamba umemkopesha Mungu. Sasa shida ni kwamba unamsaidia mtu afu unamwangalia yule mtu. Ukimsaidia mtu afu ukamwangalia yule mtu, umeshapoteza direction. Ni sawa sana umechukua mti umeenda kupanda kwenye kichuguu cha mchwa, afu tegemee ule mti wote utaliwa na mchwa. Anasema ukimsaidia mtu umemkopesha Mungu. Kwa ukimpa mtu kitu, ukimsaidia mtu kitu, au kwenye hali yoyote ukamsaidia mtu, jicho lako linahama kutoka kwa mtu linaenda kwa Mungu uliyemkopesha, ukitarajia kwamba siku ya siku, siku nisiyojua, siku nisiyotarajia, kwenye mazingira nisiyofahamu, itakuja kwangu na interest. Maana inakuja na riba. Na riba ya Mungu sio asilimia 18 kama benki ya 15, sio asilimia 20 au ya nani. Riba ya Mungu ni 100%. Anasema kipimo kile kile ulichompimia mwenzako na utapimiwa na kujazwa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, maana ni 100%. Petro alimuuliza Mungu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Anasema kila aliyeacha mashamba kwa ajili yangu, aliyeacha watoto kwa ajili yangu, aliyeacha nyumba kwa ajili yangu, atapata mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Mara 100 hapa maana nini? 104, 100%. Atapata mara 100, Biblia inasema atapata mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Maana ile unapoacha hauachi tu sababu unaacha kama sadaka. Na angalia kilichomfanya mama akapokea alichopokea ni nini? Moyo ulioambatana. Hakuwa anafanya ili apate kitu. Hakuwa anafanya kwa Elisha na Gehazi ili apokee kitu. No, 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 no. Alifanya kwa moyo wa kupenda. Ndio maana hata alipoulizwa tukufanyia nini, hana cha kusema. Tukutenda jambo gani hajui, kwa sababu hakuwa anafanya ili apokee kitu. Na ndio maana nikasema Mungu anaangalia ule moyo kwanza kabla ya kuangalia kilichotolewa kwanza. Kwa ule moyo wa yule mama Mshunami ukabadilisha historia ya maisha yake. Twende kwenye mfano mwingine, Ibrahim. Ibrahim, Mwanzo sura 18. Mwanzo sura 18 utasoma yote. Wakati Mungu anapita anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Biblia inasemaje? Malaika wawili pamoja na Bwana. Kwa Mungu alikuwa mwenyewe, malaika wawili pamoja na Bwana. Ibrahim alikuwa amekaa kwenye mialoni ya Mamre. Alipoinua macho yake akawaona, akawakimbilia. Biblia inasemaje? Akawashurutisha, akawabembeleza, piteni kwangu. Wakaenda kwake. Soma Biblia yako pale. Akachukua mwana kondoo. Biblia inasema akaamuru watumishi wake wakachinja kondoo. Akachukua unga wakatengeneza mkate, akawapa supu. Hakuishia pale, akawanawisha na maji miguu yao. Baada ya pale kunawishwa miguu yao, Mungu akasema, Sara mkeo yuko wapi? Akasema yuko ndani hemani. Akasema mwakani majira kama haya nitakurudia. Sasa angalia, Ibrahim alitokewa na Mungu akiwa na miaka 75. Hapa anaapia kwa Mungu akiwa ana miaka 99. Mungu anamwambia mwakani kama majira haya utakuwa na miaka 100. Manake ahadi ya Ibrahim kupata mtoto alikanayo miaka 25. Kwa lugha nyingine, nimeshakata tamaa, nilishasahau, watu wameshasema wewe Mungu ni muongo. Miaka 25 nasubiri mtoto, ahadi umeniahidi tangu na miaka 75. Sikiliza, kilichopunguza, kilicholeta ukamilifu wa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim ni sadaka aliyoitoa kwao, chakula kama sadaka. Hakuna kitu unachofanya kwa Mungu kikaenda nje kama sio sadaka. Haujasoma kwenye Biblia yako, yule mama mwenye kibweta cha mafuta alienda akalia kwenye miguu ya Yesu kwa machozi, akamwosha Yesu kwa machozi, akampoza kwa nywele zake, na yale mafuta yalikuwa ni ya gharama kubwa sana. Yesu akasema kwa sadaka hii, kwa jambo hili ambalo amelifanya, ameyaandaa maziko yangu. Akasema habari zake zitahubiriwa kila mahali mpaka mwisho wa dunia, mpaka dunia inaisha, hazitakoma. Ndio maana iliandikwa na mpaka kesho kutwa itaenda kuhubiriwa yule mama. Yesu alisema kwa jambo hili, maana nini? Sadaka aliyotoa yule mama mwenye kibota cha mafuta iliweka alama. Tunaita kwamba kwenye hatima yake iliacha legacy, alama ambayo vizazi nenda rudi tabaki. Sadaka ina uwezo wa kufunika wingi wa dhambi na kukufungulia mlango ambao kwa hali ya kawaida usingefunguka kwa sababu ya uovu na dhambi tunazokuwa nazo. Ndio maana katika Agano la Kale walikuwa wakienda hemani kusali kwa sababu walikuwa bado hawana hali ya kutubu. Biblia Inasema wanachinja mnyama, ule mnyama kwa anamtoa kama, Biblia inasema sadaka ya dhambi. Soma kitabu cha Walawi, inasema sadaka ya dhambi, walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Wanachinja mnyama kwanza, wanamwaga ile damu kwanza, na wanajipaka na wanaweka kwenye madhabahu ile. Nini? Biblia inasema ili ifunike dhambi zao, inafunika wingi wa dhambi. Hicho kitu ndicho kilichotokea kwenye hii Mwanzo sura ya 18. Ibrahim alipotoa sadaka chakula kwa Bwana na malaika wake, akawapa na supu na mkate, akawanawisha na miguu yao. Angalia, wakati Mungu anamwambia Ibrahim, mwakani majira kama haya Sara atazaa mtoto. Sara alicheka na hakuamini. Mungu akamwambia Sara, mbona unacheka? Mimi sikucheka. Mbele za Mungu, Mungu live. Unajua Sara alikuwa ana ujasiri. Unajua unaweza kudanganya Mungu hajaonekana live. Unajua kusema kwamba huyu ni Mungu. Niko nesa namuona, nikifungua dirisha la chumbani namuona kama hema lake ilikuwa lina katundu, anachungulia na lazima kwa anawafuatia. Ndio maana aliwasikia. Biblia inasema aliposikia akacheka. Hakucheka kwa sababu amefurahi, alicheka kwa sababu alikuwa haamini. Akamwambia, mimi kabisa na uzee wangu huu na bwana wangu Ibrahim ni mzee kikongwe miaka 99, tupate mtoto. Akacheka. Mungu akamwambia, kwa nini unacheka? Akasema sikucheka. Akaambia usikatae umecheka, ila pamoja na kwamba umedanganya, mwakani majira kama hayo utapata mtoto. Kwa nini? Sababu sadaka aliyoitoa ilifunika wingi wa dhambi. Kwa nini nasema inafunika? Kwa sababu si kila sadaka inafunika. Kuna aina ya sadaka inafunika na nyingine haifuniki. Kivipi? Biblia inasema hivi, upendo husitiri wingi wa dhambi. Kusitiri maana yake nini? Kufunika au kuficha. Sadaka ambayo inatolewa kwa moyo wa upendo, maana upendo unatangulia mbele kabla ya sadaka yako. Kumbuka, moyo unatangulia kabla ya sadaka. Upendo ukitangulia kabla ya sadaka, ule upendo unafunika wingi wa dhambi kwa ile sadaka yako. Kwa ilifunika ile dhambi ya uongo. Kwanza alikuwa na dhambi mbili Sara pale. Dhambi ya kwanza amedanganya, tena amedanganya live mbele za Mungu, wako live macho kwa macho. Ya pili hakuwa na imani. Na Biblia inasemaje kwenye Ibrania sura ya 4 mstari wa mwisho inasema jambo lolote au neno linalofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa hakuwa na imani kwenye hilo jambo. Sasa angalia matendo yote ambayo Mungu alikuwa anafanya kwa hawa watu, alikuwa anafunua utukufu wake mwingine, kwamba mimi ni Mungu ambaye nature haina mamlaka kwangu, asili haina mamlaka kwangu. Hata kama ndani ya tumbo lako kumekoma siku zako, ushaingia menopause, bado naweza nikakupa mtoto. Ushafika mahali ambapo zile hormones za kuzalisha maziwa ndani yako hazipo tena. Kwenye pituitary gland, kwenye ubongo wako, ile eneo la pituitary gland, kale kasehemu kanakoshughulika na hormones za uzazi kameshapita muda wake, kamekauka, hakatendi kazi. Ila mimi Mungu ninavuka hiyo mipaka, nikiingia mahali ninarejesha, nafanya uvuvio wa kila hormone na kila gland ambayo inatenda kazi kwenye maisha ya mtu, kwenye mwili wa mtu, irudi kazi na kufanya kazi kama vile, imagine Sara na miaka 90 ananyonyesha. Maziwa yanapitia wapi? Mpaka mishipa ishasinya. Lakini alinyonyesha. Biblia inasemaje? Ibrahim alipolitazama tumbo la Sara lilipokuwa katika hali ya kufa, akamtukuza Mungu kwa imani, sababu alitarajia yasiweze kutarajika, akatamka yasiyokuwako kana kwamba yapo. Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio hakuwa ameokoka. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Kornelio alikuwa hamjui Mungu kwa kiwango kikubwa sana, sababu Mungu hajahubiriwa kwao. Ila alikuwa anamsikia, na alipokuwa anamsikia anasema ninamtaka huyo Mungu, namtaka huyo Yesu wa Wayahudi, sababu kipindi kile Yesu alikuwa ni Yesu wa Wayahudi, sio Yesu wa mataifa. Alipokuja alizaliwa Yerusalemu, akakulia huko, akafanya kazi huko, mataifa hawajampata bado. Lakini sadaka Kornelio ndio iliyofungua mlango wa Yesu kuingia kwa mataifa. Kornelio ndio aliyetumika kama mlango wa ufalme wa Mungu kutoka Israeli na kuanza kugusa mataifa mengine nje ya Israeli. Ilikuwa ni Kornelio. Na kilichofungua mlango wa Kornelio wa huo ufalme ilikuwa ni sadaka. Kwa hiyo sadaka ina uwezo wa kufungua mlango na kumuingiza Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako ambayo kwa kawaida asingefika, kwa kawaida asingeonekana, kwa kawaida asingejulikana kwenye hayo maeneo. Sasa angalia, ilikuwa ni kazi mbili. Biblia inasema Kornelio alikuwa akiomba na kutoa sadaka. Sadaka zake alikuwa anawapa akina nani? Biblia inasema alikuwa anawapa watu. Matendo ya Mitume sura ya 10 inasemaje? Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine anamwambia Kornelio, kilicho nilifanya nije kwako sio sababu unanipenda peke yake, sadaka zako na maombi yako. Tangu azaliwe hajawahi kuona malaika.
Tangu azaliwe hajawahi kuongea na Mungu live, macho kwa macho. Anamsikia Mungu kwa mbali. Mungu akamtokea kwa njia ya malaika. Akaogopa sana, sababu kitu kipya kwake. Kornelio akauliza, kuna nini Bwana? Akaambia, usiogope, sadaka zako na maombi yako ndio vimevyonileta. Sadaka zako na maombi yako vimefanyika kwa ukumbusho. Huku juu anasema kwamba alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na akidumu katika kuomba daima. Kornelio hakuwa anamjua Mungu sana, hakuwa amemwona Mungu kwa macho, ila alikuwa anamjua Mungu ambaye anamsikia tu, hajamuexperience live. Ukimwambia Kornelio, Mungu unayemuomba ni yupi, ukoje, hana experience, ila maombi yake na sadaka zake zikamtengenezea mazingira. Na kumbuka mpaka muda huo hajatubu bado, sababu hajampa Yesu maisha yake, hajaokoka kwa lugha nyingine. Ila kumbuka, sadaka inafunika wingi wa dhambi na kufunua rehema na neema za Mungu kwa mtu husika. Yule mama mwenye kibweta, soma habari yake, alikuwa ni kahaba. Hakuwa mtakatifu wa Mungu, no, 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 no. Alikuwa ni kahaba, ila moyoni mwake ana kiu ya Mungu, kwamba Mungu, haijalishi dhambi zinazonisonga, ndani yangu nina kiu ya kukujua zaidi, nina kiu ya kukuona zaidi, nina kiu ya kukaa uweponi mwako. Haijalishi niko chini katika ukahaba wangu, ila bado nitatengeneza mazingira ya wewe Mungu unipe rehema zako. Akabeba kibweta cha mafuta akaenda. Kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu. Biblia inasema Rahabu yule kahaba alitoa sadaka ya kuwasitiri watu wawili waliotumwa kwenda kupeleleza mji wa Yeriko. Wakati wameingia pale wakajulikana, mfalme akatuma jeshi lake kwenda kuwakamata, akawaficha darini na akasema kwamba hawapo. Walipotoka kutoka akamwambia, kwa kuwa nimewafanyia hisani hii. Maana nini? Kwa kuwa nimewafanyia sadaka hii. Ile ilikuwa ni sadaka kwake. Unajuaje? Ndio maana aliambatanisha na damu kwa jinsi ya rohoni. Kivipi? Aliambiwa funga kamba nyekundu kama ishara ya damu. Funga kamba nyekundu, tukija tutakapoiona ile kamba. Mungu aliambia na Waisraeli, pakeni damu kwenye miimo na vizingiti vya milango. Malaika waharibifu atakapokuja, atakapoiona ile damu, nyumba yenu haipigwi. Kwa nyumba zote za Yeriko zilipigwa isipokuwa nyumba moja ya Rahabu, na akakusanya na watu wote alioingiza kwenye ile sadaka ya kwake. Nini? Ile sadaka ilificha wingi wa dhambi zake, ikaficha na ukahaba wake, ikafunua rehema na neema za Mungu zitende kazi upande wake, na zikamchukua Rahabu aliyekuwa kwanza sio Muisraeli, kwanza sio Myahudi, mbili ni mwenye dhambi, zikamchukua zikambeba, zikamuingiza kwenye familia ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kibiolojia akawa ni mataifa, ila kiroho akawa ni Muisraeli, akawa ni Myahudi. Tena akaingizwa si tu kwenye kabila lolote, aliingizwa kwenye kabila la Yuda. Ili nini? Apitishe uzao wa Yesu. Na ndio maana Yesu kuzaliwa duniani alipitia pia kwenye uzao wa Rahabu yule kahaba. Alitumika kwenye kumpitisha Yesu. Usoma kwenye historia ya ukoo Yesu, Rahabu yumo. Kilichomtoa alikokuwa na kikamuingiza kule nini? Sadaka. Pale alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alimtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Alimtumikia Mungu kwa njia nini? Ya sadaka. Hakutoa pesa, ila aliwapa ukarimu wale watumishi wa Mungu. Akawapa chakula watumishi wa Mungu. Akawapa ulinzi wale watumishi wa Mungu. Maana aliwaficha dalini, akawatorosha. Sikiliza, maisha tunayoishi duniani ni maisha ambayo yamefichwa kwenye siri mbalimbali. Na wale watakao wanazijua siri moja baada nyingine na kuziweka kwenye matendo, ndio watakao kuwa wanapiga hatua moja baada nyingine. Kadri unavyojua siri moja, unapojua siri yoyote, maana imekupa hatua moja mbele. Ukiijua ukaacha kuitumia, utabaki unapiga mark time. Ila ukiijua na ukaitumia, inakupa hatua moja mbele. Angalia ufunuo kuja kwa Kornelio. Malaika anamwambia, chukua watu watume Yafa. Kule Yafa, kwenye mji mmoja wa Yafa, kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Ndani ya ile nyumba kuna mgeni ambaye anaitwa Simoni, na yeye mwambie aje nyumbani kwako, kuna mambo ya kupasayo ambayo yeye anayo atakwambia. Simoni kule hajui kwamba huku malaika amemtokea Kornelio. Wayahudi hawachangamani na mataifa, hawali pamoja, hawakai pamoja, hawashirikiani mambo. Na Mungu akajua wale watu wakifika kwa Simoni, wakimweleza hata kubali. Sadaka ile ile ya Kornelio ilienda mpaka kwenye moyo wa Petro, ukatriga, ukampa hali ya kimaombi. Biblia inasemaje? Akapanda gorofani kuomba. Alipanda gorofani kuomba, akasikia njaa. Maana sadaka ilienda ikatengeneza njaa ndani ya tumbo la Petro. Sababu asingesikia njaa, asingepewa maono kwa njia ile. Ilibidi kwanza njaa itengenezwe ndani yake ili Mungu ampe maono yanayohusiana na chakula. Biblia inasemaje? Aliposikia njaa Akawa katika hali ya kuzimia, akapata maono. Biblia akaona kitambaa kikubwa kinashuka kutoka mbinguni, kina wanyama wa kila aina. Alafu ndani ya leo wale wanyama wote walikuwa ni wanyama ambao kwa wakati ule kwa tamaduni za Kiyahudi walikuwa ni najisi. Mungu akamwambia Petro, inuka kachinje ule. Petro akamwambia Mungu, siwezi kula kilicho najisi kwa tamaduni na mila na desturi za kwetu. Mungu akamwambia usiite najisi nilichokitakasa. Na Petro anasema kwamba ile jambo lilinitokea mara tatu. Aliposhtuka kikamsumbua kichwani, anatafakari hili jambo ni kitu gani? Akasikia hodi na gongwa. Ili anatoka, wakajitambulisha, sisi ni watu tumetoka mji mmoja Kaisaria, tumetumwa na mtu mmoja hivi na hivi na hivi na hivi, anaitwa Kornelio, amesema twende, Mungu amemtuma kwa kuna mambo. Alipoona wale watu walivyomueleza tu, ndani yake ikaingia tafsiri kwamba wale wanyama uliowaona ndio hili jambo. Petro akajikunja akaenda. Ameenda pale naye hajui chochote anachotaka kufanya. Amefika pale anawaambia, nimeitwa niambie ni nini ambalo Bwana amewaambia nije kufanya. Kornelio akamwambia hata sisi hatujui, isipokuwa nilikuwa katika maombi, Bwana akanitokea akaniambia sadaka zako unazowapa watu na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele zangu. Akaniambia nitume watu, akaniambia nije Yafa, kwenye mji wa Yafa kule ufukweni. Imagine Kornelio hamjui Petro, na kule hamjui yule mwingine Simoni mwingine ambaye yuko kule, hawajuani, hajui yuko amefikia wapi, hajui yuko kwenye mji gani, hana mawasiliano. Na haikuwa safari fupi, ilikuwa safari ya siku mbili, kwenda kutumia siku mbili, kuja kutumia siku mbili.